Straight kutoka kwenye official Instagram account ya dada yake AliKiba na shabiki yake namba 1 Esha Buheti, na ameamua kukijibu kile ambacho AliKiba amekipost kupitia Insta story yake, na tunafahamu ni ujumbe wa kuomba samahani kutokana na yale ambayo Esha Buheti ameyaongea kwenye interview na kupitia pia ukurasa wake wa Instagram alivyoamka tu. Na tunafahamu alianza kuzungumza haya kwenye red carpet ya listening party ya album ya AliKiba Only One King pale Serena. Tunafahamu nimekusanua hapa kupitia SamMisago TV kile ambacho kimetokea kwa Esha Buheti na ujumbe ambao amemwandikia AliKiba. Sasa imekuwa ni zamu ya Esha Buheti yeye mwenyewe kujibu kile ambacho AliKiba ameweza kukiandika kwenye Insta story yake. Esha Buheti amechukua ile post ya AliKiba na ameweza kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nikukumbushe tu kidogo kama hujakutana nayo, unaweza kuingia kwenye YouTube channel ya SamMisago na ukaiona hapo. Lakini ni hivi, AliKiba ameandika, dada yangu Esha Buheti, you are my family, that's why ulisikia nimetoa shukrani zangu za dhati na nikati na nikataka ukae kwenye familia, upande wa familia yangu. Kama sikukutaja, lakini mimi ndio ninavyokuchukulia kutoka moyoni. Pia katika watu wanaonithamini wewe upo kwenye top 3. Na kuamini na kukupenda sana, ndio maana naweza kufunga safari nikaja mpaka kwako kwa sababu wewe ni family. Nisamee dada yangu. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa AliKiba kwa Esha Buheti. Yeye ameshare hiyo post ya AliKiba na caption hii hapa: mdogo wangu, sina tatizo na wewe kabisa na wala usiombe msamaha. Mimi nimeona nipumzike tu na nilishasema nakupenda sana, siwezi kukuchukia na kuwa na amani. Ali ukubwa jalala na yapokea yote. Nimeamua nikae pembeni, maneno yamezidi. Hata mara ya mwisho nilikutumia SMS nikakwambia Ali, nimechoka na maneno ya watu na matusi, mara najipendekeza, mara sijui hali ya kupost, mara ni mambo mengi sana. So acha nibakie kuwa dada yako kama usemavyo na nisiwe shabiki yako. Mwisho wa kunukuu ujumbe mrefu alioandika Esha Buheti kupitia ukurasa wake wa Instagram akijibu ile post ya AliKiba. So huenda kwa hiki ambacho amekiandika Esha Buheti, AliKiba kama amempoteza shabiki mmoja kwenye wale mashabiki wake wengi ambao wanamshabikia, na yeye ameamua kuwa upande wa familia na kubaki kuwa kama dada. So hiki ndicho ambacho amekiandika Esha Buheti. Mimi nitafanya jitihada za kumtafuta dada yetu ili kufahamu mustakabali wa hili hapa umekaa vipi. Ni kweli amejiondoa kwenye ushabiki wa AliKiba kama ambavyo ameandika hapa, ataendelea kumshabikia au ataendelea kubakia upande wa dada kama ambavyo ameendelea kusisitiza? Wewe unaichukuliaje hii situation ambayo inaendelea sasa hivi baina ya AliKiba na Esha Buheti mara baada ya listening party ya The Only One King pale Serena Hotel? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment, lakini haya ndio maoni na ya moyoni ya dada yetu Esha Buheti kwa AliKiba sasa hivi. Maoni yako ni muhimu sana, endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Asante za nguvu ziende kwa DSTV, wanakuambia zigo kama lote. Sasa hivi DSTV wamekuja na kitu kipya kabisa kwa ajili yako wewe ambaye ni mwanafamilia, na kama sio mwanafamilia basi jiunge na familia kubwa ya DSTV ili usiendelee kupitwa na haya mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kwao. Sasa hivi wana channel mpya ya Maisha Magic Poa. Kwa shilingi 9,900 tu unaweza kujiunga na kifurushi chako cha DSTV Poa na ukaenjoy haya mengi ambayo yanapatikana kupitia channel hii mpya ya Maisha Magic Poa. Nikukumbushe tu leo ni Alhamis, na leo kupitia Maisha Magic Poa utashuhudia ile exclusive ya Salama na leo Salama ameketi na AliKiba kupiga naye story nyingi sana. Mimi nitakuwa pia pale kuhakikisha kwamba hupitwi na yale ambayo AliKiba ameongea kupitia Salama, lakini kupitia DSTV pekee. Watu baki pia utawashuhudia hapa hapa kupitia zigo la DSTV, lakini TID na Chidi Benz pamoja na Original Comedy, watu wa comedy kama wanawaona hivi, ni muda wa kucheka na kutanua mbavu pia. Fanya hivyo sasa hivi, jiunge na familia hii kubwa ya DSTV, usipitwe na ofa hii kubwa kwa ajili yako. Ni DSTV pekee utaipata Maisha Magic Poa na zigo ni kwa ajili yako.